Kitu kingine kende Aden Duale. Aden Duale, tunakuuliza, ulisema ya kwamba pesa zililipwa kwa ghost hospitals, ghost hospitals zimefungwa, lakini cha maajabu ni kwamba hospitali ambazo zilifungwa kulingana na uchunguzi wangu ni hospitali na ambazo zinadai SHA pesa mingi zaidi, kwa sababu zilihudumia Wakenya vizuri. Pesa ambazo zilienda kwa ghost hospitals zilienda kwa makaunti zenu wenyewe mabwenyenye ambao mnasimamia serikali wenye idara ya afya na idara zinginezo. Aden Duale, kama wewe tu ni Muislamu tu kweli tu Muislamu kamili, Uislamu kitu cha kwanza unakataa corruption. Uislamu kitu cha pili unakataa usikule kitu haramu. Uislamu kitu inasema kule kitu cha haki. Je, kulingana na dini yako Aden Duale, ni vizuri kuibia mgonjwa? Ni vizuri uibe mali ya mgonjwa? Hospitali hazina madawa, hospitali madaktari hawalipwi, hospitali zimedhoofika kipesa, hospitali zimedhoofika kifinancially completely. Hii serikali imezoea kutubeba ufala kama madwanzi, na sisi sio dwanzi. Kitu cha kwanza ambayo nimekuja kuongelea hapa, pesa ya wananchi, pesa ya wananchi wa Republic of Kenya. Waswahili husema kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kutenda kosa ndiyo kosa. Kwa nini niseme hivyo? Kitu cha kwanza ambacho kinafanya niseme hii serikali imetubeba kama madwanzi for long. First point, Aden Duale alisema ya kwamba pesa ilienda kwa ghost hospitals bila kujua hospitali zenye zina function na zenye hazi function. Kitu cha pili, Duale akasema ya kuwa wako na watu ambao wa idara yao wanafanya uchunguzi kuregesha pesa kwa serikali. Kitu cha nne wakasema hizo hospitali zimefungwa, lakini kufikia saa hii hospitali ambazo Duale amesema ya kuwa zilipokea pesa kimakosa hazijafuatiliwa. Kitu kingine, hospitali ambazo alisema ya kuwa zimefungwa sababu ya ufisadi kama huo, hizo hospitali zimejulikana ya kuwa ni Catholic hospital na ni mission hospitals, ni missionary hospitals ambazo zimekuwa zikihudumia raia vizuri zaidi. Kwa mfano St Mary's Hospital, hiyo hospitali imekuwa ikihudumia watu wengi hapa Mumias, hata ani Kakamega mzima. St Mary's Hospital ni hospitali na ambayo imekuwa na watu wengi na ni hospitali ambayo imekuwa ikishughulikia watu vizuri. Juzi walisema ya kuwa hiyo hospitali ilipokea 9 million, lakini jamaa ambaye anasimamia hiyo hospitali alisema ya kwamba alikuwa anahojiwa na Kefa Juma kwa Citizen. Kefa Juma alihoji huyo jamaa, huyo jamaa akasema ya kuwa hakuna pesa ambayo serikali imetuma kwa hospitali hata shilingi moja, ndio kwa maana hospitali bado imefungwa. Lakini serikali inasema ya kuwa imetuma hapo pesa. Na ule jamaa kitu ya mwisho ambacho alisema, serikali isichukulie siasa kwa mambo ya afya. Afya ni kitu bora kwa maisha ya mwananchi.
Kwamba kwa hospitali hivi sitaona kitu, na nikiona hivi sasa, mimi nikipata hivi nitawatangazia, lakini watu wa uongo, mimi msiniweke uongo. Tuombe ili njia ipatikane hiyo SHA. Ikiwa kuna ufisadi unaendelea, mimi sielewi kwa nini watu wasilipe pesa zao mwanzo wa mwezi, na akiwa mgonjwa hawezi kutibiwa.
Akizungumza kwenye hafla moja katika kanisa la Katoliki la Khaimba, eneo bunge la Mumias East, Obanyi anasema kuwa serikali imekuwa ikilipa hospitali gushi pesa badala ya hospitali zinazostahili.
I don't think Kenya is going to a good direction when it starts playing politics with healthcare, when it starts playing politics with education. You touch those two areas, you are in trouble. So tungependa kuomba ya kwamba suluhisho ipatikane, pesa hizo zirudi. Yule mtu ambaye alikuwa, inawezekanaje ya kwamba kuna pesa karibu milioni 20 zimetumwa kwa hospitali ambayo haiko? Ni hospitali gani hiyo ambayo haiko? Alafu ile ambayo iko haipati hata kitu, alafu mnaniambia hapa ati mmenipatia pesa. Kwendeni huko na hizo uongo zenu.
Nikiripotia Radio Citizen, Kutoka maeneo ya Khaimba.
Kurudia kosa ndiyo kosa. Hospitali zilipokea pesa ambayo hazijafanyia kazi, tumekubali ni by mistake. Next, kwa nini shule tena bado zimepokea pesa na shule ambazo haziexist kwa nchi ya kitaifa? Itakuwaje mfanye makosa mara ya kwanza, tena hayo hayo makosa muyarudie? Mko na idara ya uchunguzi, tena intelligence ya high zaidi. Ni kwa nini msitume intelligent washike madaktari na ambao walitoa pesa kwa system ya SHA? Kwa nini Aden Duale alisaini pesa ziende kwa mahospitali ambazo haziexist? Hii Kenya saizi hatuwezi shikwa kama fala. Hii Kenya saizi hatuwezi ishi kama madwanzi. Mmetuchukulia madwanzi siku mingi sana. Aden Duale, ni vizuri kuibia wagonjwa